Karibu mwanafunzi wa lugha na msikilizaji wangu wa Swahili Stadia Channel. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo, na leo tutaangazia dhana ya vikembe, na moja kwa moja tuiangazie malengo ya kipindi hiki, na kufikia mwisho wa somo hili mwanafunzi awe na uwezo wa kuelewa dhana ya vikembe. Kwa moja ni kikembe, kufahamu aina mbalimbali za wanyama na vikembe vyao katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Katika kueleza kikembe ama vikembe ni nini katika lugha ya kawaida ni kwamba kikembe ni mtoto wa katika lugha ya kawaida. Hivyo kwamba tutaangazia vikembe ama watoto wa wanyama katika lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Basi msikilizaji wangu, moja kwa moja tuangazie kundi la kwanza la wanyama hawa katika lugha ya Kiswahili na baadaye tutaangazia pia katika lugha ya Kiingereza. Kuna nyuki, kikembe ni jana. Tuna simba, mnyama anaishi porini ni shibili. Kuna njiwa ni kipura. Nyoka ni kinyemere. Chui ni kisui. Samaki ni kichengo. Tuangazie wanyama hawa katika lugha ya Kiingereza. Animal and their young ones: bee, larvae, lion, cub, pigeon, squabs or squeakers, snake, snakelet, leopard, cub, fish, fly or also known as fingering. Tuendelee na kundi lingine la wanyama. Papa, mnyama anaishi majini, kikembe chake ni kinengwe. Kuku, mnyama anaishi nyumbani ni kifaranga. Kuku hapo, mnyama wa nyumbani. Chura, kiluiului. Ng'ombe, mnyama pia wa nyumbani ni ndama. Nzige ni maige, pia vile vile kimatu. Tuangazie wanyama hawa katika lugha ya Kiingereza. Animal and the young one.
Shark, pup.
Hen, chick, frog, tadpole, cow, calf, locust, nymph. Tuendelee na somo, na kuna mnyama hapa ambaye yaishi nyumbani ni punda, kiongwe, kipepeo, kiwavi, mbuzi, kibui na pia kimeme, nzi ni buu, farasi ni kitekili. Tuangazie kundi hili la wanyama katika lugha ya Kiingereza. Donkey, fowl, butterfly, caterpillar, goat, lamb, housefly, maggots, horse, calves. Kuna mnyama wa majini pale, mamba, kikembe ni kingwena, nyangumi ni kinyangunya, fisi ni kituko, ndovu ni kidanga, ngamia ni nirihi, bweha ni nyamawa.
Kundi hili la wanyama tuangazie katika lugha ya Kiingereza: crocodile, hatchling, whale, calf, hyena, cub, elephant, calf, camel, calf, fox, cubs, pups, or also known as kits. Tuangazie kundi la mwisho la wanyama ambalo nimeweza kuliandaa hapa. Mnyama wa nyumbani pia paka ni kikembe ni kipusi, wengine wataita kinyaunyau. Nyani ni kigunge, kondoo ni kikebe au katama, sungura ni kitungule, mbu kiluilui. Kuna mtoto kati ya farasi na punda ambaye ni nyumbu. Na katika lugha ya Kiingereza kuna cat, kitten, monkey, infant, sheep, lamb, rabbit, kittens ama kits, mosquito, nymph, horse and donkey are known as the mules. Basi mwanafunzi, tumeyakamilisha malengo ya somo hili, na katika zoezi la mwanafunzi hapa kwamba katika zoezi hili mwanafunzi ningependa aweze kuyajibu maswali haya. Swali la kwanza ni kwamba eleza kikembe ni nini? Swali la pili, taja vikembe vya wanyama hawa. Mnyama wa kwanza hapa ni ngiri, nyati na pia vile vile chura. Basi maswali hayo ni vizuri mwanafunzi yajaribu kuyajibu. Na katika hali pia ya kumalizia malizia ni kwamba kama unavyojua dunia inakumbana na ugonjwa wa virusi vya COVID-19, na kwamba mimi pia ningewashauri mkae nyumbani jinsi iwezekanavyo, dumisha umbali salama, vizuri kunawa mikono, funika kinywa unapokohoa, na ikiwa unaugua basi vile vile ni vizuri kwenda katika vituo vya afya. Na mkiyafanya mambo haya yote natumai kwamba tutapunguza kuenea kwa virusi vya COVID-19. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Hadi wakati mwingine, asanteni.
Did you enjoy our videos? Hit subscribe to grow our community. Kindly click the bell for more notifications.